Ndo mzizi wa matatizo, lakini tukiweza kuyaishi ndo mwanzo wa kuondokana na haya matatizo. Kwa hiyo unakwenda kuniambia vitu ambavyo kwenye mkataba vikiwekwa kwa usahihi hatutakuwa na hizi kesi, si ndio? Hivyo ndio hivyo vitu unaenda kunitajia, si ndio? Sasa hapo sasa twende sasa hapo. Bwana mwanasheria anakwenda kutulisha sasa ni vitu gani ni mwarobaini, lakini vitu gani ni chanzo. Tukivifanya sawa sawa ni mwarobaini, tukivikosea vitaendelea kutupa kesi kama hizi nyingi, si kwa klabu ya Yanga peke yake. Hapa sasa ni kwa mpira wa nchi yetu kwa ujumla. Mwanasheria, karibu tupe hivi vitu vya msingi sana, karibu sana.
Yeah, kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nimesema, kama nilivyosema awali, nitasema kwa Kiingereza alafu nitaweka tafsiri sio rasmi. Nani ya kwanza ya muhimu kabisa katika mkataba wote weza wa klabu na mchezaji ni zile terms and the wage that suit status and the age of the player. Maana yake ni kwamba ni yale masharti au vile vigezo ambavyo vinaendana na umri wa mchezaji na hadhi ya mchezaji. Hichi ni kitu cha muhimu sana kuwepo kwenye mkataba. Manake hadhi ya mchezaji ijulikane kabisa. Je, anatolewa kwenye klabu X kama kwa mkopo, kwa kusajiliwa au kwa kuvunja mkataba ule wa awali na kuna nini. Kwa hiyo ni kitu cha msingi, lakini vile vile swala la umri, na ikumbukwe kwenye FIFA regulation tunasema kwamba inataja kwamba mchezaji anapofika birthday yake ya miaka 29 hatakiwi kuwa na mkataba wa muda mrefu unaozidi miaka 3.
Yaani kanuni.
Ipo kwenye kanuni ya FIFA regulation, FIFA status and the transfer of players. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mchezaji yoyote ambaye amefikisha miaka 29 au zaidi ya 29, mikataba yake haitakiwi kuzidi miaka 3. Kwa hiyo maana yake anaweza akasajiliwa kwa mwaka mmoja au kwa miaka 2, lakini sio kwa miaka 5. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hicho kipengele cha kwanza ni cha muhimu zaidi kujua hadhi ya mchezaji vile vile na umri wa mchezaji. Alafu ya pili ni signing fees. Haya tulioko tunaongelea ya Bencham, ya Konkon, ya kina Okra ndio yanaingia hapa. Sasa kwenye signing fees huwa kuna makubaliano kati ya klabu, aidha kama ni klabu, ni transfer kati ya klabu na klabu au mchezaji huru, kwa sababu kama nilivyoeleza hizo lazima status, hadhi ya mchezaji ijulikane. Ni mchezaji huru au bado ana mkataba na klabu yake au anachukuliwa kama mchezaji ambaye ni mdogo, yani ambaye ni alikuwa hajafikisha ile miaka 17, sasa anachukuliwa aidha anapandishwa au ni mchezaji wa mkopo. Sasa kwenye signing fees huwa kuna taratibu, yani hiyo nani clause ya signing fees lazima ieleze haya niliyokuwa naeleza kwamba ni mchezaji huru na fees yake atalipwa on lump sum, kwa maana ya kwamba kama tumekubaliana dola 120,000 kwamba si club A inajicommit kwamba italipa labda dola 20,000 kwa ajili ya kufacilitate, kwa sababu hapo kuna kama ni foreigner players, ni mchezaji wa nje, manake kuna mambo ya international transfer certificate ambayo yana gharama zake na nini. Kwa hiyo hiyo signing fees inaeleza sasa kinagaubaga kwamba tutalipa hii na baada ya muda fulani tutamalizia kama signing fees, ambao sasa matatizo mengi pia yana exact kwamba katika makubaliano labda walikubaliana kwamba hiyo dola 20,000 ilipwe mwanzoni, alafu baada ya muda watamalizia hiyo dola nani kiasi cha pesa kilichobaki.
Yanga tumeingia.
Alafu component ya tatu au kigezo cha tatu kwenye mkataba wote wa mchezaji na klabu, tunasema ni salary increase based on time na achievement. Sasa kwa tafsiri ya isiyo rasmi ni uongezekaji wa mshahara kutokana na muda ambao mchezaji atakuwepo, lakini vile vile na mafanikio ya mchezaji. Umeshaelewa? Ehe, ndo zinaingia hapo. Umeshaelewa? Lazima ziwe specified kwa sababu mwisho wa siku visipokuwepo hivyo inaleta vile vile haikizi vigezo vya mkataba kama mkataba wenyewe.
Hapa tunaona kina Cristiano Ronaldo anaambiwa sisi tutakupa nini, wale Dubai wanamwambia tutakupa nini. Yaani kwa hiyo yale sio maneno, ni vitu vipo vimeandikwa.
Vitu vimeandikwa kwa sababu hivi ndivyo. Ukumbuke kabisa kwamba swala la mchezaji au maisha ya mchezaji ni ya muda mfupi sana. Kwa hivi ni vitu vya msingi ambavyo lazima viwekwe kwenye mkataba kulinda maslahi ya mchezaji, kwa sababu anaweza akawa na achievement kwa miaka 2, baada ya pale mafanikio yote yakapotea. Sasa lazima umlinde vizuri kwenye mkataba na iwe imeelezewa kabisa kinagaubaga kwenye mkataba kwamba achievement zitabase kwenye vitu gani. Alafu component nyingine au kinani nyingine ni automatic or mutual extension. Sasa automatic maana yake ni kwamba lazima kuwe na kipengele ambacho either kinaongeza ule mkataba, umeshaelewa, au kutakuwa na makubaliano kati ya mchezaji na klabu kwamba sisi mkataba wetu ni miaka 3, lakini katika mkataba wetu huu utakuwa labda na ongezeko, na ongezeko labda itategemea na kukuongezea mshahara, kukuongezea maslahi, kama kipindi hichi labda tunakupa na gari na vitu, nyumba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni na kama itatokea kwa mfano tunataka tuongeze, lazima pande zote mbili zikubaliane.
Agent ama wakala na mchezaji.
Hapana, ni klabu na mchezaji. Ukumbuke hiyo ya wakala ni nani pana vile vile, ambayo nayo inahitaji muda wake kwa ajili.
Sasa kama mchezaji hana uelewa mkubwa,
Sasa kama ana uelewa mchezaji, ndio maana FIFA mwaka huu baada ya pamoja na kwamba kuna mashauri yanaendelea ya kupinga kanuni za wakala wa wachezaji, lakini FIFA mwaka huu walitoa nafikiri kwa mwezi wa 6 au mwezi wa 5 kwamba ni marufuku sasa hivi kwa mtu ambaye sio wakala wa wachezaji kuingia kwenye mkataba na baina yake na klabu kwa kumwakilisha mchezaji, au tunaita representation agreement. Ni kwamba ni lazima ifanywe na agent ambaye ni FIFA licensed agent, wakala ambaye anatambulika na FIFA. Na hapa kwa Tanzania sasa hivi nafikiri tunao 4 kama nafikiri 5 kwenye record sasa hivi.
Yani nchi yenye watu milioni 60 na ushie tuna maagent ambao wana sifa, wana leseni za FIFA 5 mpaka 6.
Wako 5 mpaka sasa hivi. Nafikiri tulianza mwaka juzi, tulianza na mmoja, baadaye wakaongezeka wawili, na nafikiri mtihani wa juzi uliopita nafikiri wamefaulu wawili, kama sikosei. Kuna binti mmoja na mwingine amefaulu. Kwa hawa ndio licensed. Kwa hawa ndio wanaoruhusiwa kumwakilisha na kuwa na hiyo tunaita representation agreement kwa mchezaji ambaye yuko kwenye professional ligi kama ya kwetu. Kwa hiyo na niende kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Kwa hiyo kitu cha tano Ambacho ni muhimu vile vile kuwepo kwenye mkataba wa mchezaji tunaita buyout clauses, ambayo hiyo kwa Kiingereza wanasema which makes the player attractive acquisition. Umeshaelewa? Manake clause hii buyout na hii imekuwa kwenye mijadala mingi na nafikiri imekuwa ikiendelea kupotoshwa vile vile.
Mwenyewe sielewi hapa.
Sasa buyout clause maana yake ni kwamba ni clause ambayo inawekwa ili mchezaji ambaye wakati mwingine anakuwa ameongeza thamani, kama tulivyoeleza kule mwanzoni kwamba unamsaini mchezaji ni lazima ieleweke kwamba anapataje zile achievement. Kwa mfano mchezaji ameng'ara, kwa lazima uwe na clause ambayo ina project kwamba mchezaji siku moja huyu anaweza akang'ara kutokana na ulivyomsajili, kwamba si umemleta mchezaji bora na unajua kabisa atashine. Kwa lazima uwe na buyout clause ambayo itaendana na uhalisia wa mafanikio na mafanikio ambayo mchezaji anakuwa nayo.